Zailisa hawezi kutoka na Meja Kunta. Hata wanaume waishi wote duniani hawezi kutoka na Meja Kunta.
Yaani unamaanisha kwamba Meja Kunta hana hadhi ya kuwa na Zailisa?
Aso hana hadhi. Meja Kunta kwanza na mwanamke wake. Hakuna chochote kinachoendelea kati ya Meja Kunta na Zailisa. Umeelewa? Na Meja Kunta na Zailisa, kama atachukua maamuzi ya kuwa na mahusiano na Meja Kunta, atakuwa amejivua nguo. Yaani atakuwa amejidhalilisha vibaya sana.
Na hicho kinachoendelea sasa hivi ni Meja Kunta tu anajaribu kutafuta upepo aondoke afanye mambo yake, lakini Zai yeye hahusiani kabisa na hicho ambacho kinaendelea
Ehe, hey, yes. Kinaendelea, lakini ukimwangalia Zailisa anaonekana hana furaha sura yake.
kabisa. Acha aingia kwenye ndoa, asiingie na kwenye mahusiano, aingia kwenye ndoa.
Zailisa, tafuta ndoa. Ingia kwenye ndoa. Kama hujaingia kwenye ndoa, ukaingia kwenye mahusiano ama ukajifanya tu uko busy na mambo yako, ndugu yangu utapotea, yani hutozungumziwa tena.
Yaani unajua upepo wake je ukoje? Uko kwenye nini? Uko kwenye ndoa.
Kwenye ndoa.
Haijalishi atakuwa ni msanii hajatulia au vipi, afunga naye ndoa. Sio mahusiano, funga ndoa.
Afunge naye ndoa.
Na akifunga ndoa story, akiachika story.
Story.